Langu linaitwa Serious Prayer. Haleluya. Jamani, amina. Niliwaambia hii ni wiki ya serious prayer. Week of serious prayer au serious prayer. Nataka unisomee kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wake wa 26 hadi 33. Waefeso 6 ya 18.
Amina. Warumi 8:16.
Warumi 8:26.
Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Aha. Aha.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiko kuweza kutamkwa.
Aha.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Ndio.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Aha.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukarimia na mambo yote pamoja naye?
Endelea.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba kwa uhakika ni kutamka mema katika maisha yako. Na katika maisha yako tamka mema tu. Saa nyingine tuko hapa watumishi wa Mungu, niwaeleze tu kweli. Tumejirani sisi wenyewe. Maneno magumu na fikra ngumu tunazojiwazia sisi. Unawaza hivi nitakufa, utakufa kweli. Unawaza hivi nitashindwa, hii kazi nitaiweza, hivi mimi nitafanikiwa, hivi mimi nitaolewa. Unakuwa na mawazo ambayo hayana uhakika. Haleluya. Jamani, amina. Amen. Lazima akili yako iponywe katika kutafakari. Uwaze kwamba kesho, leo niko hivi, kesho nitakuwa vile. Ili uombe kwa uchungu, inapasa uichukie hali unayoipitia au mazingira mnayoyapitia kama familia.
Amen.
Na utakapoona hivyo, lazima uone uchungu ndani yako. Haleluya. Jamani, amina. Haleluya. Kwamba kwa nini mimi hapa nipo kwa hivi? Kwa nini sisi tunaishi hivi? Kwa nini kwetu tuko hivi? Kwa unapochukia ile hali, naambia Mungu hapana. Kama Mungu upo, takutafuta upatikane. Haleluya. Kama kweli upo, takutafuta upatikane. Na najua upo. Na ukishaazimia hivyo, unaanza kumtafuta. Kwa sababu kumtafuta bila kukuelewa ni kujifunza kuhusu yeye. Haleluya. Jamani, amina. Na kuomba kwake. Mimi mwaka juzi nilienda, mchungaji mmoja alinikaribisha, ni mchungaji wa Lutheran. Wakati wako kwenye mbao kama hivi. Sasa sisi angalau kule Muriet, kanisa limeanzishwa bila mbao kule Muriet. Niliunganishwa na mshirika pale, kama mchungaji naomba nimuite mtu mmoja aje tuongoze kwenye maombi. Nikaenda Ijumaa, nikaongoza maombi ya kanisa la Lutheran. Piga kwa mwaka 2014 13. Nikapiga, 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 halafu nikasema, nikatoa unabii. Natamka, haleluya. Kufika mwaka 2030 mtakuwa mmejenga jengo hapo. Ndio nilivyosema.
Mchungaji akageuka aniangalia. Ni Arusha. Jumapili akamwambia, njoo tena uhubiri Jumapili. Nikaenda nikahubiri kwenye ile kanisa. Nikatamka tena kufika ilikuwa 2016, kufika 2030. Haleluya. Hapa mtakuwa mmejenga kanisa. Nikaondoka, hakunikaribisha tena. Juzi ananipigia simu. Halo. Hivi bado upo? Sana enda wapi na huku injili bado itakuwa ihubiriwe. Nikajua tu ameshanisahau. Hebu naomba unitembelee tu leo jioni ya leo, naomba uje huko Boni City. Nikaenda. Washa gari mpaka Boni City. Watu wa Mungu, nisikilizani. Haleluya. Nimekuta wamejenga jengo gorofa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Gorofa. Kama niliwatamkia wale, sasa hivi wanajenga. Hata na mimi nitamkie kanisa hili katika jina la Yesu aliye hai.
Hey. Hallelujah.
Kiwanja kinakuja, watu wanakuja, amani inakuja, fedha zinakuja, maendeleo yanakuja, magari yanakuja.
Amen. Ndio. Hey. Amen.
Mwombaji mbele za Mungu ni manukato. Ufunuo Yohana, nisomee. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 8.
Ufunuo wa Yohana 5:8 nayo inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Vilivyojaa manukato, vitasa vya dhahabu. Sasa jiulize mama, wewe unapoomba kwa kulia kwa ajili ya dunia nzima. Haleluya. Unapoomba ile maombi ambayo ni matakatifu, ni kama unampiga Mungu marashi ajisikie vizuri.
Amen. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Yaani unaposikia tunaomba hapa ni Mungu anajipiga marashi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Akili aabudiwe pale na wazee 24 na wenye uhai wanne. Haleluya. Unampiga Mungu marashi.
Amen.
Sasa Mungu akisikia haya ni marashi yametoka kwa Benedetta, anasema Mungu wangu, hivi anahitaji, ana mahitaji gani? Anataka mema, mpeni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka leo maombi yako yageuke marashi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo maombi yako yageuke marashi. Marashi.